Na kuhusiana na adhabu za waamuzi, wapo waamuzi ambao pengine hatutawaona kwenye ligi pindi ambapo msimu ukianza, ama hili pia lipo vipi?
Lengo la TFF, kamati ya waamuzi, kuhakikisha kwamba mwamuzi wake kwanza anapata elimu ya kutosha, lakini pili anakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo. Kwa msimu uliopita tulipata changamoto kwa baadhi ya waamuzi ambao baadaye walipata rungu la kisheria kuhakikisha kabisa wamefungiwa kutokana na baadhi ya michezo na wengine kurudishwa kwenye kamati ya waamuzi kuendelea kwenye uchunguzi zaidi. Lakini nataka kuhakikishia kwamba wadau wa soka kabisa kwamba kamati ya waamuzi imeshapokea kwa kina taarifa zao zote na inaendelea kuzichakata. Ninaamini ni wale wale ambao adhabu zao ziliendelea na zitaendelea, na wale ambao waletoa taarifa ambazo sio, tutaweka tena kwenye kamati ya walimu. Ninaamini kabisa wale wote ambao walikumbwa na rungu la sheria, lakini walikumbwa na dosari ndogo ndogo ambazo zipo, msimu huu wa ligi tutakaa nao pamoja, watapomaliza adhabu zao tutaombea tena kazi ya kuchezesha mpira. Lakini nataka kusisitiza kabisa kwamba kamati ya waamuzi lengo lake ni kuhakikisha kwamba wanapata elimu na kuwasimamia hao waamuzi. Haiwatumi au haiwasisitizi au haiwaelekezi kwamba waende wakafanye jambo lolote baadhi ya vilabu, kwani vilabu vinatumia gharama kubwa sana, wadau wa soka wanatumia gharama kubwa sana. Uwekezaji mkubwa uliopo ni kwa sababu ya amani ya waamuzi kuchezea kwa sheria 17. Kwa hiyo mwamuzi yote ambaye hatozingatia sheria 17, kamati ya waamuzi na TFF sisi sio wadau wake wa karibu, tutamchukulia hatua kabisa na tutaendelea kusisitiza kabisa kwamba waamuzi wetu waheshimu sheria 17 za mchezo ili mpira uchezeshwe kwa amani na utulivu.